Sawa. Naam Sheikh. Mashehe zako nadhani ushawataja wale ambao ulisoma kwao, lakini hasa hasa ni Sheikh Nasr Bachu ambaye ndo alichukua kipindi kikubwa sana cha kukufundisha. Na lingine, lini ulianza harakati za dawa za kufundisha? Japo mwanzo ulitaja kwamba ulikuwa kwa Sheikh Nasr Bachu unasoma na akawa anawapa nafasi ya kufundisha, lakini sasa kufundisha Daawatu Salafiyyah rasmi wewe ulianza kufundisha lini?
Nasomesha mwaka 2004, mwaka 2004 ndio hapo kanaanza nalingania Daawatu Salafiyyah, lakini kidogo kidogo, na hata sisi tukifanya vikao, kwa sababu hatuna msikiti tulikuwa na wala hatuna pahala pa kuweza kujitangaza moja kwa moja, ndio tunafanya vikao.
Naam.
Kwa mfano Abu Atia huyo alikuwepo katika kikao, tulikuwa tunamchukua wakati wa Sheikh Nasr anaumwa, Allah amrehemu, na hivi vile katika vikao alikuwa anakuja, alikuwepo kina wengine katika baadhi.
Amin.
Kwa sasa hivi Asnu yuko mdogo kabisa, mdogo lakini mdogo mdogo mdogo, anasoma skuli Lumumba, bado alikuwa na yeye anakuja, na Abu Mairi na yeye akawa anakuja. Ndio sisi tu ambao tunazungumza Daawatu Salafiyyah na tunalingania vipi tu ifikishe Daawatu Salafiyyah kabla maana yake hawajaja wengine ambao kwamba baadaye tukaungana na ikapata nguvu na msikiti wa Faruki tukaubadilisha. Mimi nilikuwa nagombana na watu wa harakati pale Faruki tokea nimeanza kusomea kulingania Daawatu Salafiyyah mwaka 2004 katika msikiti wa Faruki. Baadaye tena ndio tukaja tukaupata ule, ndio mpaka leo umekuwa ni msikiti wetu wa kisalafi. Na ugomvi mkubwa mimi ndio nilikuwa nimegombana na watu wa harakati ambao wengi walikuwa hapo Mwamsho, mimi ndio nilikuwa nimegombana nao mpaka tukafika na msikiti ule pale, tupo katika miliki yetu sisi. Naam.
Naam, alhamdulillah, ala aike katika mizani ya mema yenu kupambana paka kupata misikiti ya kisalafi na kuendesha Daawatu Salafiyyah hii. Kwa hiyo Sheikh Chichi, kwa kifupi wewe ni mtu wa mjini sana, kwa sababu naona yani kuzaliwa ni hapa hapa, maeneo yote hapo nafahamu, na hapa Kariakoo kumekucha sana, na una madrasa hapa hapa na msikiti. Na kwa kifupi unaweza kuona wewe ni mtu tunasema mtoto wa mjini. Ninavyoona maana kwamba wewe sehemu umekaa sana sehemu hii.
Naam, wallahi alhamdulillah, nashukuru kado nipo hapa na nimezaliwa hapa, na ni mtaa huu wa Miembeni ni mtaa mmoja mgumu kweli, mgumu sana, mgumu sana.
Sana.
Hata kiwezi kuishi hivi hapa akakulia hapa, ataishi Dar es Salaam inavyosifiwa na kila kitu chake, na sehemu nyingine yote ile ambayo kwamba ilikuwa ina ukakamavu ilikuwa inaweza kusifiwa. Kiasi ambacho kwamba unaweza kusema mpaka wale wanyama wake mpaka kina paka, ule ukakamavu wao tofauti na paka wa kawaida vile walivyokuwa wamerithi. Niko hapa na ni mtu ambaye kwamba alhamdulillah nimecheza hapa na nimecheza sehemu zote, na ni mtu ambaye kwamba najuli kwa kiasi kikubwa sehemu kubwa ya mji huu, hii sehemu yote ya hasa Unguja, hata Pemba, hata sehemu nyingi, manake ni mtu ambaye kwa toka kipindi cha Sheikh Nasr hicho, kwa sababu tunakaa sisi tunalingania hotuba zaidi. Wakati mwingine tunakaa sisi Ijumaa toka 2000 mwanzo tuko na kila kitu, ni watu ambao kwamba tumekuwa tumeona tumepata umaarufu, aina Allah akatupa hivyo, jambo ambalo kwamba limesaidia katika Daawatu Salafiyyah sana kuingia katika Daawatu Salafiyyah sisi, na hasa Allah alinipendelea, sikuwa na kigugumizi hata kidogo, hasa kama alivyokuwa Abu Asia. Abu Asia hakuwa na kigugumizi hata kidogo. Tulika katika dawa hii kiasi ambacho kwamba mimi na yeye tulishangaliwa sana, tulishangaliwa sana na watu wengi. Kwa ufupi, wameingia katika Daawatu Salafiyyah kupitia kwetu sisi, mimi na yeye, kwa sababu baada ya kuikubali, hasa wale waliokuwa na eji eji, na ikabidi sasa ile hasira zao na zile kuonekana kama ni dawa ambayo kwamba ilikuwa upotovu, ibidi zianguke, kwa sababu nimo na mimi nina wanafunzi wengi sana, maana yake walikuwa wamekuja kusoma kwangu mimi na watoto walikuwa wamesoma kwangu mimi, kike kiume.
Alhamdulillah.
Ile ilichangia kiasi, ile dawa kiasi pate nguvu kwa kiasi. Na hata kuna baadhi ya mashekhe, sina haja kuwataja, waliojaribu kufanya kigugumizi ambao ni mashekhe wa Salafi, Allah wahifadhi na watie nguvu.
Amin. Amin.
Mimi ndio nilikuwa nikipambana nao kuweza kukiondosha kigugumizi chao, lakini siwataji.
Asante. Asante Sheikh Chichi. Nafurahi sana kuwa na Sheikh Chichi leo katika kipindi chetu cha Kurunzi ya Anwar Mvungi, kwa sababu ni katika mashehe ambao wana umri mkubwa na wana historia kubwa kabisa. Yaani hapa anafanya tu kwa ikhtisari, anafupisha, lakini ana historia kubwa sana Sheikh Chichi ya mambo ya hapa Zanzibar. Sheikh Chichi, wanafunzi uliosoma nao, yaani hapa nataka nijue ni kina nani wanafunzi wenzako uliosoma nao, wachache tu ambao unakumbuka sasa, tutajie hapa tupate raha.
Nimesoma na katika Daawatu Salafiyyah, kukaa nao hasa ukumbini, nikasoma nao. Kwa mfano kwa Sheikh Nasr Abdullah Bachu, wengi hawakuingia katika Daawatu Salafiyyah. Kwa mfano marehemu Hamisi Yusufu, Allah amrehemu, huyo amekufa, alikuwa ni Ansari.
Amin.
Na nimekaa tumesoma na kina na wanafunzi wengine, mfano Abu Yahya tulikuwa naye vile vile, lakini sana hatukutani katika darasa. Alikuwepo Abu Asia alikuwepo, lakini alikuwa haji sana, maana yake kipindi fulani katika kwa Sheikh Nasr Abdullah Bachu. Mimi toka nilipoanza miaka 80 ile mwisho mwisho au 80 katikati, tena sikuacha tena. Kwa hivyo kiujumla tunasema nilikuwa nao kwa Sheikh Nasr Abdullah Bachu, tutasema Abu Arkam alikuwepo, tunasema Abu Yahya alikuwepo, tunasema Abu Ahmadi Abdurrahmani Awesu alikuwepo, na vile vile nani mwingine nilikuwa msahau, Abu Asia alikuwepo, Abu Asia Muhammad Suleimani huyo, Abu Yahya Ahmad Nasoro, Abu Atia alichelewa kuja, alichelewa sana kuja kwa Sheikh Nasr Abdallah Bachu, lakini baadaye tukawa naye pamoja kwa Sheikh Nasr Abdallah Bachu vile vile.
Awatia.
Hao ndio tulikuwa nao kwa Sheikh Abdallah Bachu, inawezekana mmoja wawili nimewasahau.
Sio mbaya. Wapenzi wasikilizaji wa kipindi cha Kurunzi ya Anwar Mvungi, leo tuko Miembeni Zanzibar kwa shehe wetu. Kama umechelewa kujua shehe tuliko naye leo, na kukumbusha tu tuko na Abu Ummy Muhsin almaarufu Sheikh Chichi. Unasema Sheikh Chichi. Ni mtu mzima lakini anavyoongea kama kijana. Yaani Allah amempa kabuli kwamba ni mtu mzima ukimuona hapo tulipo, lakini anaongea kama mimi nilivyokuwa kijana hapa saizi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea.
Unasikiliza Kurunzi ya Anwari Mvungi, wajue mashekhe wa kisalafi kupitia vinywa vyao. Unasikiliza Kurunzi ya Anwari Mvungi, wajue mashekhe wa kisalafi kupitia vinywa vyao.